Unajua kuna shida inaendelea katika dunia tunaoishi wanadamu. Watu tulio wengi masikio yameibiwa. Masikio hayana akili. Macho hayana akili. Na hivyo vitu viwili vyote nasema milango ya nini? Sasa kama masikio yako huyaombei kuanzia kesho na kuanzia baada ya ibada, weka masikio yako vidole, sema kwa jina la Yesu, wewe masikio ninakutakasa. Ninaomba nguvu ya Mungu ikupe akili, unaposikia uweze kupambanua unachokisikia. Wewe uliolewa hapa, mlipiga magoti na mpenzi wako, halafu kuna best man na matron, halafu na best man anakujia na kwambia, yani ni chelewa kidogo tu, yani wewe nilikuona ile siku hata tumepiga magoti pale, kwa kweli udenda ulikuwa unaniteka. Yaani masikio yako yamesahau kwamba wakati anasema waliounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenga, ulisikia. Halafu huyu huyu alikuwa best man anakutongoza. Mpeleke kwa mchungaji. Tena pengine ni mzee wa kanisa. Huyo mzee wa kanisa masikio yake hayana akili. Kwa sababu wachungaji hawajaacha kusema neno kwa ajili ya mustakabali wa hatima ya maisha yetu. Tunapokuwa hapa tuko bungeni, bunge la kiroho, tunafundishwa kujua jinsi ya kupata haki zetu kama wana wa nani, na huwezi kupata hizo haki kama utimilifu hauko ndani yako. Mungu ni Mungu wa maagano.